Watu wamekuwa wakipotosha habari ya bandari, na bandari sisi ndio wabunge tuliokubali kuwa na mwekezaji ndani ya nchi yetu katika bandari ya Dar es Salaam. Mwenyekiti, nakupa mfano mdogo watu waelewe. Mwenyekiti, huko nyuma serikali ya awamu ya nne, kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi jirani hapa amewahi kutamka, kama mnakumbuka, nchi jirani ya Rwanda amewahi kutamka kwamba apewe bandari ya Dar es Salaam ambayo alisema italisha nchi hii na masalia mengine yatabaki atakwenda kulisha nchi yake. Bandari tu alisema inatosha bila kupewa sehemu nyingine. Ukiacha hiyo, awamu ya tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilizungumzia pia juu ya bandari kwamba tunaliwa pale, fedha ziko nyingi. Walipotaka serikali ya awamu ya tano ilipotaka kuwaondoa wale watu, ilionekana haiwezekani kwa sababu mkataba wao ulikuwa bado haujaisha, wale TICTS. Serikali ya awamu ya sita mkataba wa TICTS umeisha, na ndio imeona sasa uchumi wetu uko pale, na hawa watu wakishawekeza pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, TICTS wanalipa trilioni 7. TICTS wanalipa trilioni 7 kwa mwaka, na bajeti yetu tuliyoipitisha juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni trilioni 43.3. Narudia tena, trilioni 43.3. Watu wa TICTS wanalipa trilioni 7 kwa mwaka. Hawa ambao ni wawekezaji wapya watalipa, hebu nisimame vizuri, watalipa, maana hela hizo ni nyingi mwenyekiti, watalipa trilioni 26, T 26. Ungekuwa ni wewe mwenyekiti, unampa nani jamani wa Tanzania? Mheshimiwa madiwani, mnampa nani? Mnampa nani? Trilioni ngapi? Ambayo ina T zaidi ya robo tatu ya bajeti. Sasa watu wengine wanapotosha. Lazima tumpigie makofi mama kwa ubunifu mkubwa wa nia ya kuwakomboa Watanzania. Na watu wanaozungumza tofauti, hao ndio mojawapo ya teksi. Huo ndio ukweli. Huwezi ukaacha trilioni 26 ukang'ang'ania huyu kwa ajili ya nini jamani? Na katika bajeti ya trilioni 43 ndani yake wako dona, wako wafadhili. Wasipoleta hizo miradi itakwama. Hii ikishakuwa tayari, maana yake hata dona wasipotupa, hata wafadhili wasipotupa, ni lazima na makusanyo mengine zitatosha na kadhalika na nini. Pigia makofi Mama Samia kwa namna ambavyo anataka kuwatoa Watanzania pale. Na ndio fedha hizo sasa tutaweza kujenga nyumba za walimu, tutaongeza pamoja. Sasa hivi madarasa yanajengwa ni mengi, tutajenga nyumba za walimu, tutamalisha mambo ya vyoo katika shule. Ni lazima tumtie nguvu mama, ana nia njema ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili kwa nguvu kabisa ili wananchi waelewe.